Taala. Na mimi sikubaliani, bali Uislamu haukubaliani na baadhi ya watu wanaosema kwamba tumepatwa na janga katika ulimwengu, kwa hiyo watu kila mmoja aombe kwa mujibu wa imani yake. Yule anayeona kwamba ataomba mizimu akaombe, yule anayeona kwamba ana sanamu lake aombe, hata ikimuomba Yesu amuombe. La, wa kuombwa ni Allah jalla wa ala peke yake. Hawa watakiwa warudishwe kwa Allah tabaraka wa taala, kwamba amekosewa Allah katika hili. Kwa hiyo watu warudi kwa Allah, msiwashirikishe tena waendelee kwamba wenye mizimu wakaombe kwenye mizimu yao. La, ndio aya niliyosoma katika suratu Al-An'am, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Allah subhanahu wa ta'ala akikuadhibu wewe akakuingiza katika madhara, hakuna mwenye uwezo wa kuyaondoa ila yeye. Hakuna cha kuomba kupitia mizimu wala kitu chochote. Yote hiyo ni rijis. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. Vipi unawaambia watu ombeni kwa imani zenu, na watu wana imani nyingi za kishirikina? Watu watakiwa wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na ndiyo maana Mtume صلى الله عليه وسلم akayaita maradhi kama haya ya mlipuko kwamba ni rahmatan lilmu'minin. Bibi Aisha radhiyallahu anha alimuuliza Mtume صلى الله عليه wasallam an at-ta'un, fa akhbaraha annahu kana 'adhaban yab'athuhu Allah ala man yasha thumma ja'alahu rahmatan lilmu'minin. Mtume صلى الله عليه wasallam anamwambia Aisha, maradhi ya milipuko hii na taun ilikuwa ni adhabu Allah tabaraka wa taala anaipeleka kwa anaowataka, na adhabu kama kufara. Kisha Allah tabaraka wa taala akaijalia kuwa maradhi kama haya na milipuko kama hii ya maradhi akajalia ni rahma kwa waumini. Rahma vipi na watu wanakufa? Naam, rahma kwa sababu waumini watarudi katika njia ya sawasawa na kunyenyekea kwa Allah, watajifunga na yeye subhanahu wa ta'ala na kujipendekeza kwake. Anatia maradhi na kutia hofu. Leo watu wamejikunyata katika baadhi ya miji kwa maradhi, si kwa sababu ya hofu ya vita wala kitu chochote. Waonaje kwamba ilikuwa dunia imetibuka kwa mapigano, watu wanauana kwa sababu ya kugombea maslahi fulani, ikawa watu hawana hiari ya kutoka. Ilikuwaje jambo? Lakini maradhi, Allah subhanahu wa ta'ala ameleta maradhi mepesi kabisa kwa waja, mafua tu, COVID-19 ameyaleta maradhi haya kwa namna anayojua yeye, kama wanadamu wametengeneza kwa mikono yao au ameleta tu mwenyewe moja kwa moja. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anajua namna ameyaleta maradhi haya, lakini kuwatia adabu na kuwakumbusha Waislamu, na ni rahma wa rahmatan lilmu'minin. Rahma lilmu'minin kwa sababu tunatakiwa tusubiri sisi turudi kwa Allah tabaraka wa taala na tusiendelee na ususuavu wetu.